Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kwa tumekutana kwa zote watu kwa mitandao ya kijamii. MUNALOVE ameamua kuja kwenye peji ya Instagram ya Mange Kimambi baada ya kuwa amechambwa na kuambiwa kwamba bana yeye pamoja na Zari the Boss Lady inabidi wajifunze kwa Hamisa Mobetto, kwa sababu MUNALOVE ni rafiki yake na Zari, lakini pia huyu huyu MUNALOVE ndo huwa anamuuzia baadhi ya vitu mwanadada Zari the Boss Lady, kwa ni marafiki na wamechambwa kwelikweli na Mange Kimambi akiwaambia kwamba itabidi wachukue notes kutoka kwa Hamisa Mobetto, Zari pamoja na huyu MUNALOVE vile vile na kina nani pia mwanadada Mange Kimambi ashaye kuwachamba kwamba wao pia ni watu ambao wanachukua vitu ambavyo ni fake, wananunua begi ambazo ni fake, hizi vimkoba vya vile vidogo vya kubeba mkononi tu, vile vidogo vya wanawake. Sasa Mange Kimambi anasema kwamba by the way, fanya kuswipe uone mwanamke class kabeba begi yake ya idol, iko so class instead of mafamba. MUNALOVE na Zari na wengine take notes kutoka kwa huyu mwanamke. Manake waje wajifunze kitu kutoka kwa mwanadada Hamisa Mobetto, kwa sababu inaonekana Hamisa anaupiga mwingi kweli kweli. Sasa huyu akaja MUNALOVE bana, baada ya kuona pia akatajwa kwenye hili sakata, akaja akamwambia kwamba yani mbona mimi nitakoma nakuja huko dada, twende dukani ninunue chochote useme we Damange kwanza. Anaenda anasema kwamba mimi niko tayari nije huko uliko Marekani, halafu twende dukani tukanunue. Yani mbona mimi nitakoma jamani, nakuja huko huko dada wa taifa, twende dukani tukanunue. We mwenyewe ndio uniambie hiki ni OG, hiki sio OG, ili niweze kununua. Mange Kimambi akaja akamjibu kwamba ukija twende Rodeo Drive shoga yangu, achana na Waturuki, achana na Waturuki, waachie kina Zari hayo majitu ya Uturuki. Waweza kwamba hebu tuache, tuko bize na habari ya Jonas Mkude. Waweza kwamba MUNALOVE nunua iPhone used hata kama ina tatizo. Okay, nanunua. Okay. Waweza kwamba wewe Rodeo mavi yake labda kwa hela za wengine. Lakini hapa MUNALOVE akaja akamwambia kwamba halafu wewe mbona kama unapenda kuwa na tabia za kibobliski, si uamue moja tu na kofia yako ya akapela. Wasema alafu nitumie nini sasa jamani? Wasema kwamba ujipange na shopping za Mange maana akakukamia kweli kweli. Wasema wewe si una pesa. Wasema hatuna mitaji jamani, tuuzieni. Wasema kwamba MUNALOVE bana hana pesa ya kununua vitu OG, aishagazoea vitu fake pamoja na Zari wake. Kwa hiyo hivyo vitu OG hawezi hata kidogo. Wasema kwamba MUNALOVE mbona unamuogopa siku hizi? Wewe sikuona mchamba zamani. Of course alikuwa mwanzoni alikuwa na kidogo anachamba chamba na yeye anakuwa anamchamba mwanadada, alikuwa anamchamba mwanadada Mange Kimambi, lakini this time naona kama vile wameshaamua kuwa marafiki. Mange Kimambi bana hakuepukiki. Sometimes unaweza kumchamba lakini tena mwisho wa siku mwenyewe tukaamua kujirudi mwenyewe, kwa sababu ana vitu vingi sana anaongeaga, sometimes anakuwaga anakuwa yupo sahihi. Kwa hiyo ukijikuta wewe naye ni mjuaji, basi mtapishana kauli, mwisho wa siku atakuja onekane nani ni bora kuliko mwenzie. Wasema kwamba nampenda sana MUNALOVE, ila kwa tabia zako za kujifanya wewe ni mtumishi wa Mungu, halafu mwisho wa siku unakuwa unafanya vitu vya ajabu, ndo unakuwaga unapuyanga na kukosea. Wasema kwamba Mange Kimambi siku hizi umeshakuwa shoga yake na huyu dada. Mwanzoni mbona alikuwa anajikuta mjuaji sana, anajikuta machino. Naona siku hizi ameamua kusalenda, siku hizi ameamua kukubali show. Ndio hivyo, sometimes mnajua hata kama ni bifu haitakiwi lidumu sana, likae kwa muda mrefu inakuwa haipendezi. Nafikia tu mmekosana, mnasameheana, maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Lakini ukibeba chuki kwa muda mrefu, mwisho wa siku wewe ndo unajikuta unaumia zaidi. Kwa hiyo Mange Kimambi huwa ni mtu ambaye huwa anaandika vitu vingi sana kwa ambavyo vinahusu wasanii, lakini mwisho wa siku anaamua kuyapotezea na maisha mengine yanaendelea. Na ndo na tunasema kama ndo ungwana huo. Muungwana akivuliwa nguo huchutama na sio kuanza kutembea hivyo hivyo akiwa amevuliwa nguo.
Waso kwamba MUNALOVE na kupenda sana pamoja na Mange Kimambi, endeleeni kuwa peaceful. Na hayo mabifu yasiokuwa na maana yaishe. Waso kwamba MUNALOVE hauna pesa ya kununua begi OG, wacheki na Msobeto, wana pesa siku hizi, wanamilikiwa na matajiri wakubwa hapa Afrika. Ndio maana wanaweza ku afford kununua vitu kama hivyo vya bei kubwa. Wewe endelea kupambana tu na kuuza vitu vyako fake ukimuuzia Zari the Boss Lady. Kwamba Zari ni mtu ambaye huwa anachukua vitu fake kutoka kwa huyu dada. Kwa hiyo aendelee tu hivyo hivyo, apambane na hali yake ya kuuza vitu fake, lakini vitu OG awachie kina Hamisa Mobetto kwa sababu ndo wana pesa siku hizi, ndo mabinti wa mjini ambao kidogo wako vizuri financial, wako vizuri kweli kweli. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mwacheni dada wa watu jamani. Wasio kwamba nampenda mwenyewe, nampenda mimi jamani. Mwacheni lakini afanye kila ambacho anafurahia. Hamisa hongera kweli kweli. Hamisa hongera, wanampongeza kweli kweli kwa kitu ambacho anakifanya, na of course anaopiga mwingi kama wanavyosemaga watu kwamba Hamisa anaopiga mwingi, anaopiga mwingi kweli kweli, anaopiga mwingi sana tu. Kila mmoja anamsifia. Bwana, mimi nisiwe mwongeaji sana, wewe comment hapo chini sipatanayo, lakini kama mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi tuka subscribe, baadaye tukia makengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa kabisa kutani on notification kila kupostia, uone kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuwa nasi kila siku kila kukicha kwa updates na taarifa za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me.